Alivyotendewa yeye, aliharibu, alikuwa hajaomba, unatendewa, kumbe ulipaswa ugugo kwenye neno. Haleluya! Kama kuna Google ya maisha, Biblia ndiyo Google yako, Google ya maisha yako. Acha kwenda kukimbilia Google, ukagugo uangalie kuna jambo limekuchanganya, eti ngoja nikagugo. Kijana, Google haitakusaidia kwa sababu Google is all about the source, is a search engine. Inakupeleka kwa mtu aliyeandika, hata kama aliandika kichaa, inakupeleka unasoma hiyo article, unasema nimesoma kwenye Google. Sio swala la kusoma kwenye Google, ni nani aliyeandika kwenye Google. Lakini neno la Bwana limehakikishwa mara saba. Neno la Bwana limehakikishwa mara saba. Ukipata kwenye neno la Bwana ni amina na kweli. Ukipata kwenye Google huo ni upotofu, inaweza ikawa kweli au sio kweli, lakini neno la Mungu ni kweli yote. Acha kugugo, soma Biblia. Ya, mambo makubwa yanapokujia unajikuta huko kwenye njia panda, jaa neno la Bwana. Neno la Bwana lina mafunuo mapya. Neno la Bwana lina revelation, lina mafunuo mapya kwa habari ya keria yako, kwa habari ya maisha yako. Neno la Bwana lina mafunuo, lina kila kitu kwa ajili yako, ina package ya kila kitu kwenye maisha yako. Anza kuwa mtu wa kusoma neno na Mungu wa mbinguni atakubariki. Mpendwa wangu, katika jina la Yesu, nina dakika chache ambazo nataka nifanye maombi kwa ajili yako, na namba yangu ya simu inapita hapo kwenye screen, na baada ya maombi haya nitakuwa na maombi kwa mtu mmoja mmoja. Unaweza ukanipigia simu wakati wa jioni nikaomba pamoja na wewe, na nguvu za Mungu zitakushukia. Unaweza ukatuma message ili tuweze kufanya maombi pamoja na wewe. 0752 35 21 16. Unaweza ukafanya mawasiliano hayo. Sasa hivi simu haiko hewani. Nataka sasa nifanye maombi pamoja na wewe. Nataka niombe kwa ajili yako mtu wa Mungu ambaye unajua kabisa maisha yako ni maisha ya dhambi. Unajua kabisa wewe bado haujaokoka na umekulia nyumba ya wokovu, umekulia kanisa letu zuri, kulia mahali pazuri, lakini wewe haujaokoka, hujawahi kuokoka. Hata tukikuuliza uliokoka lini, hujui. Ninatamani siku ya leo ufanye maamuzi ya kumfuata Bwana Yesu, kwa sababu kwake huyu kuna uzima wa milele, kwake huyu kuna msaada. Uko mahali hapo unajua haujaokoka na wala hujawahi hata kubatizwa, au unajua kabisa ulirudi nyuma. Nataka niombe na wewe, neema ya Bwana ikufufue tena upya, ili uingie kwenye faida hii ya kupokea mambo mapya kutoka kwa Bwana. Jehova Mungu wa milele, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amesikia neno lako, mtazamaji wangu huyu ambaye amenitazama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndiyo Bwana, unalituma neno lako lituponye na litutoe katika maangamizi kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa mtazamaji wangu huyu ambaye analitazama sahihi, ambaye anajua bado hajaokoka na angetamani leo kutoa maisha yake, Bwana ninamuombea. Neno lako linasema kwa kinywa mtu hukiri na kupata wokovu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, anapokiri kwa kinywa chake, Bwana usikie toka mbinguni na upate kumrehemu. Unajijua kabisa njia zako hazimpendezi Bwana. Unajijua kabisa umekuwa mtenda dhambi, umemtenda Mungu dhambi. Unajua kabisa umerudi nyuma katika wokovu, na asubuhi ya leo ungependa kutengeneza na Bwana. Hebu anza kutubu ndani ya moyo wako, anza kutubu ndani ya moyo wako, alafu kwa dakika chache fuatisha maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya msaada wako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, zile ninazokumbuka na ambazo sikumbuki. Unitakase kwa damu yako katika jina la Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu